إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, leo hii insha Allah tutakuwa na mwendelezo wa tafsiri ya Suratul Qiyama, ikiwa tulisimamia katika aya 19 ambapo kuna msururu kutoka katika aya ya 16 mpaka 16 mpaka 19 zikiwa katika msururu mmoja ambao ni maudhui mamoja ya namna ilivyokuwa ikishuka Qur'ani tukufu na wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkataza, akimwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiharakishe nao ulimi wako ili ufanye haraka kuhifadhi. Inna alaina jam'ahu, hakika ni juu yetu kuikusanya katika moyo wako, wa qur'anahu, na kukusomesha. Fa idha qara'nah, basi tunapokusomesha ama malaika anapokushukishia hiyo wahi, fattabi' qur'ana, ifuatilizie Qur'ani bila ya kuwa na haraka ya kuiregelea ili uhifadhi. Thumma inna alaina bayana, kisha ni juu yetu kuibainisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, sivyo hivyo, bali na wakomeke wanaokataa na kukanusha Qur'ani na wanaokataa na kukanusha akhera na kukanusha kufufuliwa na kuhesabiwa na kupawa jaza yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali tuhibbuna al-akhirah, tuhibbuna al-ajila, bali mnachokipenda ni hii dunia, mnapenda haya ya haraka, tunapenda vitu vya haraka ambavyo ni duniani. Watadharuna al-akhirah, na mnaacha akhira. Ibn Kathir rahimahullah anasema kuwa ay innama yahmilukum ala takdhib, jambo ambalo linasababishia kukadhibisha akhira na kukataa kufufuliwa na kuhesabiwa na kiyama, wa takdhibi yaumil qiyama, kukanusha siku ya kiyama na kukadhibisha siku ya kiyama, wa mukhalafati ma anzala Allah, na mkayahalifu yale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu, ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, yale yanayosababisha mkayakataa ya mtume rahma na amani zimshukie, minal wahyi, katika wahi anayoteremshiwa, wahi alhaq ambayo ni ya kikweli, wal Qur'ani alazim, na mkakanusha Qur'ani tukufu. Annahum innama hammatuhum ila dari, himmatuhum ila dari dunya, kwani hamu yao yote na hima zao zote ni katika huu ulimwengu wa dunia, alajila, ambayo itatoka kwa haraka. Wahum lahun, na wao wamezembea, mutashaghilun, wakashughulika wasishughulike anil akhira, na akhira, wameshughulika na dunia wakaiacha akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhun yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zenye kunawiri. Wujuhun, nyuso za waumini, yauma idhin, siku hiyo, nadhira, itakuwa na bashasha. Anasema Ibn Kathir, anasema nadhira, zenye kunawiri, zitakuwa hasana, zitakuwa ni nzuri, bahia, Yenye furaha, mushriqa, na yenye kuchanuka, masrura, na zenye furaha. Wujuhun yauma idhin nadhira, siku hiyo nyuso zitakuwa zimenawiri zikawa na furaha, zitakuwa nyuso nzuri kwa wale walioamini. Rawa al-Bukhari, Bukhari anapokea katika hadithi hii ikiwa anatueleza aya hii, ila rabbiha nadhira, huku zikiangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Waislamu wamegawanyika sampuli nyingi kuhusu kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi wakasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, si duniani wala akhera. Hawa wakasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoulizwa na Musa alayhi salam, akauliza Musa akasema, rabbi arini andhur ilaik, ewe Allah nionyeshe nikuone. Qal, Allah akamjibu akasema, lan tarani, hutoniona, walakin indhur ila aljabal, lakini angalia lile jabali, fa in istaqarra makana, jabali lile likistakiri likibaki likathubutu pale pale, fasawfa tarani, basi utakuwa na nguvu za kuniona mimi. Hawa wakasema kuwa lan, huto, maana yake ni annafyu walistiqbal wa ta'bid, ni kuwa ni kukanusha na ni zama zijazo na ni milele na milele, si duniani wala akhira. Miongoni aliyesema haya ni al-Imam Az-Zamakhshari, ndio Imam Tahawi akamwekea arad ala al-Zamakhshari al-miskin katika Aqida Tahawiyya, akasema lan la yufidu ta'bid, haina maana ni milele. Wa in afada ta'bida, na ikiwa itamaanisha kuwa ni milele ni duniani. Bali Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa alayhi salam, lan tarani, hutoniona. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kumuona duniani hatuna nguvu za kuweza kumuona. Angalia hapa mfano mdogo, si tukiswali kwenye swala hapa kuna wazee uketi kwenye kiti wakashindwa kusimama kwa sababu ya udhaifu wa duniani, lakini siku ya Kiyama utakuta kuwa watu wote watasimama, na siku moja ni sawa na miaka 1000 katika miaka ya duniani. Mtu anasimama kisimamo miaka 1000, mtu anasimama kisimamo 50,000 sana, miaka 50,000. Kwa hivyo nguvu za akhera ni tofauti na nguvu ya duniani. Ndio maana yake Musa alayhi salam alipomuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba akamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, arini andhur ilaik, hebu nionyeshe nikuone. Qala lan tarani, akasema hutoniona, walakin indhur ila aljabal, angalia lile jabali. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Allah subhanahu wa ta'ala alipojitokeza jabali likamuona, likapasuka pasuka, likawa tambarare. Musa kuona ule mlipuko wa jabali akazimia. Ikiwa akionyesha katika aya hizi ni kuwa Musa alayhi salam na mtu yoyote duniani hana uwezo wa kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio manake ulama wamekhtalifiana katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Mola wake. Aisha radhiallahu anha anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra, aliporudi, mimi ndio wa kwanza nilipomuuliza, je, ulimuona Mola wako? Qala nurun anna arahu, akasema ni nuru, hijabu yake ni nuru, vipi nitamuona? Wanazuoni wengine wakapokea katika hadithi ya pili, nurun inni arahu, ni nuru ndio nililoona, si kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi wakatafsiri kuwa Allahu nuru samawati wal ard, Allah ndiye nuru wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo nuru aliyoona alimuona Mwenyezi Mungu. Na baadhi wanazuoni wakaapa wakasema, wallahi itikadi yetu ni kuwa mtume alimuona Mwenyezi Mungu. Lakini hakika katika mambo wallahu a'lam ambayo iko rajih ni kuwa mtume sala sallam hakumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, haimpati macho kwa ujumla, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayapata macho katika dunia. Lakini siku ya akhira, katika akhira Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Rasul Allah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hal nara rabbana yauma alqiyama, je, tutakuja kumwona Allah Mola wetu mlezi siku ya Kiyama? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, hal tudaruna fi ru'yati shamsi wal qamar, je, nyinyi mwazuilika kuona jua na mwezi? Laysa dunahuma sahab, ambapo hujazuiliwa na wingu lolote. Qalu, wakasema la, hatuzuiliki. Qala, akasema innakum satarauna rabbakum, nyinyi mtamuona Mola wenu kadhalika, kama vile mnavyoona jua na mwezi. Ulama wanasema hadha tashbihu baina arru'ya warru'ya, huku ni kufananisha kule kuona mnavyoona jua ni vile mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala, mnavyoona mwezi ndivyo mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa tashbihan baina almar'i walmar'i, lakini sio kile kinachoonekana sio kinachofananishwa na atakayeonekana siku ya Kiyama. Hivi mnavyoona jua si eti Allah subhanahu wa ta'ala ana mfano wa jua, anafanana jua ama anafanana mwezi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wujuhu yawma idhin nadhira, siku hiyo nyuso zitanawiri, zitasikia raha, ila rabbiha nadhira, huku wakimwangalia Mola wao. Na baada ya watu kuingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, je, mmeridhia? Sema tumeridhia. Je, niwape ziada? Katika Sahih Bukhari Mtume wa sallam anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapouliza, je, niwape ziada? Akauliza ni nini zaidi? Ushaturidhia, utushaingiza peponi, tushaingia katika pepo na tumepata furaha na ridhaa yako, nini ambacho utatupa zaidi? Allah subhanahu wa ta'ala fayakshifu an wajhi alhijab, anatoa ile stara iliyokuwa kati yake na waja wake, wasimuone duniani na wasimuone. Katika kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kuna kumwona katika arasat yaum alqiyama, kuna kumwona katika visimamo siku ya Kiyama, na kuna kumwona katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma yukshafu an saq, siku ambayo itafunuliwa muhundi wa Allah subhanahu wa ta'ala, mguu wake atakaofunua, wa kila mmoja ataitwa katika kusujudu. Fala yastati'un, wale ambao hawakusujudu duniani hawatoweza kusujudu akhera. Ina maana kuna sijda ambayo ni mtihani, si sijda ya ibada. Sijda ya ibada duniani, watakaofaulu katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia, watakapoitwa watu wote hawa wataweza kusujudu, lakini wao watakuwa mihundi yao hawawezi kusujudu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atajitokeza mbele ya waumini katika arasati yaum alqiyama, katika visimamo tofauti tofauti ya siku ya Kiyama, na hadithi ziko nyingi za kueleza hizo, lakini hapa ni katika siku ya kuonyesha neema zaidi ambapo watu wameingia katika pepo. Mtume za sallam alipoambia kuwa hakika mtamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile mnavyoona mwezi na jua ambapo hamjazuiliwa na wingu lolote. Wa wujuhun, na upande mwingine kuna nyuso ambazo yauma idhin basira, siku hiyo zitakuwa zina huzuni mkubwa, zitakuwa zimekunjana. Wanasema abisa, itakuwa imekunjika, kahila, watakuwa wakitoa meno kwa sababu ya adhabu na kukunja uso, na meno yakawa yako nje kwa sababu ya kuumia. Tadhunnu, zitajua wazi, an yuf'ala biha faqira, ni kuwa zitaangukiwa na dahia, kama anavyosema Mujahid, ni kuwa watapata msiba mkubwa, msiba si kawaida. Na Qatada anasema tadhunnu, zitakuwa zina hakika, dhanna hapa ni yaqin, an yuf'ala biha faqira, ni kuwa watapata shari tu. Na Sudai anasema tastaqinu, watakuwa na yaqin, annaha halika, nafsi hizo na nyuso hizo zitakuwa na uwazi kabisa kuwa wameangamia. Na Ibn Zaid anasema tadhunnu an satadkhulu nara, watajua wazi kuwa wataingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha kuwa ni wapi ambapo wanaelekea kiyama na wanaelekea sehemu walipokadhibisha na wanaelekea kufufuliwa. Walipokuwa duniani walikuwa wako hai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, na wakomeke, watakuja jua idha balaghati taraqiya, wakati roho itakapofika katika mitulinga. Atarquwa ni mtulinga mmoja ambao ni idhamun ma baina as-sadr nahra, ambayo iko katika kutoka shingoni ila al-katif, mpaka kwenye bega, yani mishipa ni mifupa ambayo inakuwa ni nini? Ni katika kifua, inapotoka kifuani mpaka shingoni inaitwa mtulinga. Kama ni moja inaitwa tarquwa, na kama ni nyingi inaitwa ataraqi. Na hapo inakutania katika hulqum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla idha balagatil hulqum, sivyo, lakini nyoyo zitakapofika katika koo, wa antum hina idhin tandhurun, na hapo mpo mkiangalia hivi mtu akifa. Wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun, sisi tutakuwa karibu naye huyo maiti zaidi, ilhali nyinyi hamuoni shughuli inayopita pale. Malaika wako pale wanamtoa roho mtu, roho yatoka hamuioni, mpaka Mayahudi wakawatuma Makureish wakawaambia kuwa hebu muulizeni mtume huyu, ikiwa ni mtume kweli, muulizeni kuhusu roho. Akiwajibu ndio mtajua kuwa ni mkweli ama ni mrongo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Qul ruh min amri rabbi, sema roho elimu yake ni jambo ambalo Mola wangu tu ndiye anayejua. Wama utitum min alilmi illa qalila, na hamkupewa elimu isipokuwa nchache. Elimu ipi mliopewa? Elimu zingine zote mliopewa ni elimu chache, na hizo elimu tena ma ahattum biha ilman, hamjaisoma kikamilifu. Utakuta mtu ni daktari lakini anakuambia mimi ni specialist wa sikio tu. Mtu mwingine daktari specialist wa jicho, mwingine daktari specialist wa moyo, mwingine daktari specialist ya watoto. Kwa hivyo katika elimu ya udaktari yenyewe, ma ahattum bihi ilman, hamkuizunguka ukawa ni daktari kwa kila kitu. Ni kuwa mtu atajua hili na lingine limponyoke. Katika elimu zingine, kwa mfano katika ufugaji, ukulima, alhandasa, uinjinia, utakuta huyu ni injinia fulani, huyu ni injinia fulani, huyu ni injinia wa kujenga, huyu ni injinia wa magari, huyu ni injinia wa ndege, huyu ni injinia wa kadha. Kwa hivyo ni kuwa wama utitu min alilmi illa qalilan, elimu mliopewa ni chache, hamjaijua. Je, hii ya roho mtaiweza? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, na wakomeke, wasiwahi kuwa watakataa mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilhali mambo ya roho hawayawezi. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kalla idha balaghat at-taraqi, na wakome na wazingatie wakati ambapo roho inapofika mitulingani, roho inapofika kooni. Waqila man, na akaulizwa man raq, ni nani mwenye kuzungua aje amzungue huyu? Na baadhi ya ulama wanasema waqila man raq, waqila man tabibu yashfi, ni nani ambaye ni tabibu, ni nani ambaye ni daktari aje amtibu huyu abakie kuwa yuko hai? Nani atakayemwokoa huyu na kifo? Kawaida watu wakipatwa na ugonjwa, na hasa mtu akiwa katika sakaratul maut, watu wengi wanataka kumwokoa mpendwa wao, wanamtafutia madaktari, wanaangalia daktari yupi ambaye atamfaa. Leo anaumwa na nini? Ni kifua. Leo anaumwa na nini? Ni kadha. Labda haya mambo ni ya kidini, waiteni watu wa ruqya, waiteni watu wamsomee Qur'ani, waiteni watu wamchanje.
Labda ni jamu chafu wamfanyie hijama, labda ni kadha. Waqila man, na akauliza ni nani tabibu nzuri aje amtibu. Na Abul Jauza anapokea kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema waqila man yarqa biruhihi. Sasa hawa wakatoa katika upande wa kumtibu, akasema man yarqa, man raq, ni nani kwa mpandisha? Ni kwa hapa kuna shughuli mbili, kuna shughuli ya kutolewa roho, kuna kushughulikiwa kimwili. Lakini malaika wanajiuliza, huku watu wakijiuliza nani atakayemtibu, malaika watajiuliza ni nani katika sisi bana atachukua hii roho yake. Malaika wema na malaika waovu wanajiuliza, je, huyu ni mtu mwema wamchukue malaika rahma? Ama je, huyu mtu ni mwovu atakayechukuliwa achukuliwe na malaika ambao ni wa adhab? Waqila man, na malaika wataulizana man raq, man alladhi yarqa bihi, ni nani ambaye atainuka naye, atapaa naye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake hakuna roho yoyote ya mwanadamu isipokuwa baada ya kutolewa yapelekwa mbinguni. Ama wale waliokufuru, la tufatahu lahum abwabu samaa, hawafunguliwi milango ya mbingu wapite kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawaingii peponi, illa labda an yalija aljamal fi sammi alkhiyat, labda yule ngamia ambaye ni mzima aingie katika tundu la sindano, na haiwezekani. Hiyo ni tahaddi bil mustahil, ni kupewa challenge kwa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo mtu kama huyu, malaika wanashauriana ni nani ambaye atapanda na roho hii. Hapo kuna naziat, wanaotoa kwa nguvu, wanashitat, na wanaotoa kwa wepesi. Kisha wanaulizwa katika asabihati sabaha, malaika wanaogelea naye angani wakimpeleka mbinguni, wanaulizwa katika wale malaika wa rahma, ni nani atakayemchukua huyu roho yake aende nayo juu mbinguni? Na wale malaika wa adhabu pia wanaulizwa, ni nani katika nyinyi atakayechukua? Kwa hivyo akiwa ni mwema anachukuliwa na malaika wema, na akiwa ni mwovu anachukuliwa roho yake na malaika waovu wakipanda naye mbinguni. Kisha wanaambiwa kuwa watupeni sehemu ya mbali kabisa. Waman yushrik billah, na yote ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fakaannama kharra minas samaa, ataachwa ni kama kwamba ameanguka toka juu mbinguni. Au tahwi bihi rih, ama upepo ukamsukumiza, fi makanin sahiq, katika sehemu ambapo ni pafinyo, katika moto wa Jahannam. Wa dhanna annahu alfiraq, na akajua wazi, wastaiqan wa alima ilman yaqinan, na atajua wazi annahu alfiraq, kuwa leo ndio kufariki. Wengi katika wanadamu hawafi mpaka wajue kuwa siku fulani saa fulani atafariki. Itakapofika atajua kuwa siku fulani saa fulani atafariki. Wa dhanna, na atajua wazi annahu alfiraq. Ndio manake mtu Muislamu amepewa fadhila mara nyingi. Kabla kufa kwake malaika anashuka, anamzungumzia, anamwambia bana, husiwe na wasiwasi, wewe ulikuwa ni rafiki yetu katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema la ilaha illa Allah, Mola wetu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, na wakawa na msimamo wa kisawasawa wakati wa kufa kwao, tatanazzalu alaihimul malaika, hushukiwa na malaika wema, alla takhafu, wakiambiwa kwa msiogope akhera, msiogope, wala tahzanu, wala msihuzunikie dunia, watoto wako usiwachelee. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika aya tofauti tofauti.
Wale wanaogopea kuwa lao watafariki wakaacha watoto wao, dhurriya dhiafa khafu alaihim, wataogopea, falyattaqullah, basi silaha kubwa ni wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyo sawa. Haya maneno tunayoona katika Qur'ani na kuyasikia, wallahi ni kweli na Allah ni mkweli. Angalia Musa alayhi salam anatembea na Khidri, wanafika katika kijiji, fastat'amu ahlaha, wakataka chakula. Baada ya siku 4 wametembea, wakapotelewa na chakula chao, wakataka chakula. Faabau an yudayifuhum, wakakataa kuwapa dhifa ya ugeni. Mara fawajada jidaran yuridu an yanqadha faaqama, wakaenda wakakuta kuna ukuta ambao ni ukuta kuukuu, umezeeka, unataka kuanguka. Akamwambia Musa, wacha tusimamishe ukuta, tuujenge upya. Akaujenga upya. Yeye ni fundi, Musa alayhi salam ni kibarua. Walipoijenga kumaliza, Musa alayhi salam anamuuliza, kwa nini hukuwaomba chakula? Hawa wangetulipa ujira ili tule. Akamwambia, nitakwambia katika mwisho, amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ule ukuta ulikuwa ni watoto wawili mayatima katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini yake kulikuwa kuna hazina iliyowekwa, kwa sababu hawa wakiwa kubwa watakuja kuichukua. Lakini siri kubwa, wakana abuhuma saliha, babao alikuwa ni mtu mwema. Haya maneno nimeyaona kabla tarehe 7 mwezi huu uliopita. Nimeenda sehemu ya Busia, nikavuka Uganda, nikaenda sehemu nikakuta kuna sehemu ya mayatima wanne walioachiwa ni kama 50 by 100, sehemu ya nyumba moja. Wakaja Wachina wakakuta kuwa pale sehemu kuna dhahabu. Wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma saliha, na baba yale watoto alikuwa ni shekhe ambaye ni imamu, anaitwa Sheikh Muhammad Ayub. Ardhi yake imepatikana ina dhahabu katika Busia 40, mtaa wa 40 katika Uganda. Wale vijana wakapewa milioni 70, sawa na milioni 2.5 ya Kenya, lakini kwao pesa nyingi. Kila kijana akanunua ardhi na akajengewa na ikawa mara nyingi zaidi ya vile. Ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe utakuwa ni mtu mwema, Allah yatawalla amrak fi dunya wal akhirah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu, msiogope, wala tahzanu, wala msiwe na huzuni na mtakaoacha, wa abshiru bil janna, kweni bashara njema ni kuwa mtaingia janna, allati kuntum tuadun, janna ambao mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum, sisi tulikuwa marafiki zenu, tulikuwa tukitembea na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia kila mwema malaika anatembea na wewe huwaoni, na kila shetani na mganga na mchawi anatembea na mashayatin, shayatinul jinni wa shayatinul ins wal jinn, mashaitani wa kibinadamu anatembea na mashaitani wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf alqawli ghurura, wakiambizana maneno yaliyopambwa ambayo ni ya kudanganyana. Angalia mtu kama huyu, wadhanna annahu alfiraq, na atajua wazi kuwa kuna kufa fulani bin fulani siku fulani wafa. Hii ndio hali ya walio wengi katika watu, lakini kuna watu wachache ambao huwa wafa bila kujua kuwa watakufa. Ni wale watu ambao wanakufa katika vifo vibaya vibaya vya ajali, kuangukiwa na nyumba, mitetemeko ya ardhi. Fala yastati'una tawsiya, hii ambamo iko katika suratu Yasin, hawawezi kuhusiana kwa sababu hawajui watakufa lini. Wala ila ahlihim yarji'un, wala kwa watu wao hawarudi tena.
Wamechukuliwa moja kwa moja na ajali ya ghafla, wakafa kifo cha ghafla, hawatoi husia. Lakini hii ni hali chache, na hizi ni hali ambazo Mtume swalla sallam ametaja kuwa ni shahada, ni kifo kizuri. Ikiwa mtu atakufa kwa mfano katika gharqa, mtu atakufa katika alhariq shahid, mtu ambaye amechomeka kwa mfano nyumba, earthquake, yani vifo ambavyo ni vibaya, ajali zile ni kumhurumia mwanadamu ili apate, lakini watu wengi hujua kuwa atafariki siku fulani. Waltafati saqu bisaq. Hapa katika waltafati saqu bisaq kuna baadhi wameitafsiri dhahiri. Asaq ni muhundi wa mguu, yani kutoka kwenye goti mpaka miguuni mpaka gotini, huu mfupa mrefu. Anasema hapo ndio inaminyana muhundi kwa muhundi. Baadhi wakasema waltafat, zikakutana, saqu bisaq, kigumu kwa kigumu, jambo gumu kwa gumu, jambo la dunia kwa akhera. Ni siku ya mwisho kutoka duniani na siku ya mwanzo kwenda akhera. Waltafat, zikashikana, zikasongamana. Asaqu al-amru al-azim, jambo kubwa ambalo ni la mwisho, mahangaiko ya kutokwa na roho, kuifariki dunia. Wasaq, na ikawa ni mwisho na ni mwanzo wa akhera, mwisho wa dunia na mwanzo wa akhera. Na baadhi wakasema waltafat saqu bisaq ni kupinda miguu kwa miguu, kwa sababu kawaida mtu huanza kupata ganzi miguuni, akaanza kupoa kutoka chini. Kwa hivyo miguu ikawa itashikana na itasongamana na ikaminyana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha hapa kuna mambo mawili. Wakati mtu akifariki huwa kuna watu wanahangaika, wanamwandaa, wanamfumba macho, wanamuosha, wanamkafini, wanamswalia, wanashughulikia mwili wake. Ndio akasema waltafat saq bisaq, ikawa kuna shughuli mbili kwa pamoja zimekutana, shughuli pevu, shughuli ya wanadamu kumwandaa na shughuli ya malaika kuandaa roho yake. Yani kule huku anatiwa sanda, kama ilivyo katika hadithi sahih, ni kuwa malaika wanakuja bihanut, wanakuja na jeneza na manukato, min hanutil janna, katika manukato ya peponi. Wanamwambia ya ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho nzuri ingia. Inaingizwa roho yake kwenye ile sanda ikipelekwa, na huku mwili wake pia unaoshwa ukiwa kwenye sanda. Kwa hivyo malaika wanaandaa roho yake, huku wanadamu akiandaa mwili wake ili kwenda kumzika. Ila rabbika yauma idhinil masaq, ni kwa Mola wako siku hiyo ndio kuchungwa. Almarji, unachungwa ukitunzwa ukiregeshwa. Walmaab, ndio marejeo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na Allah ndio mtendesha nguvu juu ya waja wake. Wa yursilu alaykum hafadha, na huwatumia malaika wenye kuhifadhi. Katika hadithi sahih Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa atakayesoma Ayatul Kursi akifika jioni, Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia min Allahi hafidh, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala malaika anayekuhifadhi. Na kuna malaika ambao wanakuhifadhi hivi hivi ulivyo. Malaika wapo ambao wanakuhifadhi. Unaweza kukuta ajali ikawa ajali kali sana, watu wakafa, ukabaki wewe, ukawa labda hata hukuguswa na chochote, ama ukiguswa ni kidogo. Kwa mfano kama mwalimu wetu, shekh wetu Dr. Islam alipatikana ajali ambapo watu wamefariki, akabaki yeye, Allah akahifadhi elimu yake. Unakuta kuwa malaika wanakuhifadhi, wanakukinga, wakakutoa katika ile hali ambapo mwanadamu wa kawaida akiangalia anasema haiwezekani. Hata waliosoma namna za ajali na spidi iliyokuja nayo hiyo gari wakasema pale hakuna kupona mtu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekea malaika. Wangapi wanaozama baharini, lakini unakuta kuwa kitoto kinaelea juu ya maji mpaka kinatolewa. Watu wakawa wengine wamefariki, wengine wakaokoka katika ajali ya nini, hata ya ndege, watu wakatoka kwa wazima. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa mahifadhi, Anawapa malaika ambao wanahifadhi mpaka siku ambayo kifo chako kimekadiriwa. Hapo sasa ndio wanaketi kando, qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala inapita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye ndio mtendesha nguvu juu ya waja wake. Wa yursilu alaykum hafadha, na anawatumia malaika ambao wanahifadhi, hata idha jaa ahadakumul maut, mpaka yatakapomjilia mmoja wenu mauti, tawaffatuhu rusuluna, wanaomfisha ni wajumbe wetu, tumewatuma wenyewe malaika wengine ambao ni malakul maut na wasaidizi wake. Wahum la yufarritun, wala hawazembei. Wakati kifo kimefika na ilikuwa shaandikwa kwa leo haipiti, bali kabla hapo inaweza kupitishwa kwa dua, inaweza kupitishwa kwa silatu rahim, unaweza kuunganisha kizazi, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa maisha marefu zaidi. Na dalili zipo nyingi kuwa mtu unaweza kuandikiwa miaka kadhaa na kuongezewa miaka. Adam alayhi salam alipoonyeshwa watoto wake toka mwanzo mpaka mwisho, akamuona mtoto ambaye ananawiri sana, akauliza, ya Rabbi, man hadha, huyu nani Mola wangu? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hadha ibnuka Daud alayhi salam, huyu ni mwanao Daud, atakuja kuwa nabii. Akamwambia Allah, mimi ninampenda huyu mwanangu, muongeze katika miaka yangu, mpe miaka 40. Na Adam alayhi salam alipewa miaka 1000 aishi duniani karne na makarne, karne 10 amalize miaka 1000. Na Allah akamjulisha kuwa wewe utaishi miaka 1000. Malakul Maut alipokuja akamwambia, we Malakul Maut, una haraka bana, mimi ninajua miaka yangu, leo nina miaka 960, bado 40. Akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mja wako hataki kufa. Akamwambia kuwa nendo, kamwambia Adam, miaka yako 40 ulimpa nani? Daud alayhi salam. Baada ya kuletewa hiyo wahi akasema, nilikuwa nasahau. Fanasia Adam alayhi salam akasahau kuwa alikuwa amesikizana Allah subhanahu wa ta'ala ampe Daud. Akamwambia basi mwache, hata hiyo 40 pia nimemuongeza. Sasa hapa kuna thibitisho mbili. Kuna thibitisho ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuongezea Adam miaka 40 katika ile ambayo alitoa, na Daud alayhi salam pia akaongezewa 40 katika ile ambayo alipewa na Adam alayhi salam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man arada an yusa lahu fi an yuwassa lahu fi rizqi wa yusa lahu fi ajali falyasil rahimahu, yeyote ambaye anataka katika nyinyi ili akunjuliwe riziki yake iwe riziki pana na apewe muda wa kuishi na umri mrefu, basi aunge familia yake, aunge jamaa zake. Kwa hivyo ukiunga unaongezewa muda, lakini siku ikija siku ya kufa hakuna rabbi rji'un, eti useme Mola wangu nirudishe. Wewe fanya visababu kabla. Ukipata visababu kabla utapata miaka itazidi. Na ndio maana yake ukiomba na pia kwa dua pia inakuwa, na dua ya watu pia inakuongezea umri. Sema mwanangu, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, akupe umri mrefu, unakuta kuwa unapata umri mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, na siku hiyo ndio taregeshwa kwa Allah ambao ni Mola wao wa kikweli ama ni rafiki yao wa kikweli. Ala lahul hukm, jueni kuwa Allah ndiye anayehukumu peke yake. Wa huwa asra'ul hasibin, na yeye ndio wa spidi zaidi, ana haraka zaidi ya kuhesabu. Ni kuangalia viumbe vyote siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ataviweka miaka hiyo yote itakuwa kama baina dhuhuri wal asr, kama vile baada ya dhuhuri na kufika alasiri, kiyama kimemalizika. Watu hawataona kama hiyo miaka ni mirefu sana, na itakuwa alfa sana, miaka 1000, kwingine miaka 50,000, lakini inakuwa kama baina dhuhuri wal asr, ni kama baina ya dhuhuri na alasiri, mambo yamekwisha, watu waingia motoni, watu wakoingia wataingia peponi, watakaa watakuwa washaingia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala saddaqa wala salla, lakini hali mtu kama huyu alikufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fala saddaqa biqalbi Kwa hivyo hakusadikisha katika amali za moyo. Ni moyo amali yake ni kuamini ama kufuru. Kwa hivyo badala ya kusadikisha na kukubali la ilaha illa Allah, hakuikubali hilo, wala salla, wala hakuswali kwa mwili wake. Kwa hivyo huyu mtu ni fajir qalban wa qaliban, ni mwovu moyo mpaka mwili. Moyo wake hakuamini Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni moyo mbovu, nafsi mbaya. Na mwili wake hakumhudumia Allah subhanahu wa ta'ala, hakusujudu hata siku moja. Fala saddaqa, hakusadikisha, wala salla, wala hakuswali, hakufanya vitendo vya kimoyo wala hakufanya vitendo vya kimwili. Walakin, lakini kinyume chake, kadhaba, akaweka moyoni kukadhibisha na kufuru na kukataa na kukanusha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watawalla bijismihi, na akaipa nyongo swala, akaipa nyongo dini, akatupa chakani, akawa ni mwenye kugeuka. Thumma dhahaba ila ahlihi, kisha akaenda kwa watu wake. Yatamatta, huku anatamba, anaenda kwa tamba. Yapokewa kuwa Abu Jahl aliwahi kumwambia Mtume SAW sallam, inni la azzu ahli albatha, ni kuwa mimi ndio mtukufu katika watu wa Maka wote, mimi ndio mtukufu. Kisha akaenda akitamba kwa watu wake akijisifu vile alivyomkadhibisha Mtume SAW sallam. Thumma dhahaba ila ahlihi, kisha akaenda kwa watu wake, yatamatta, akijinaki na kujisifu na kutembea kwa matamba na kudunda, asijali. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako, kisha ole wako, tena ole wako. Ayahsibu linsan, je anahesabu mwanadamu, je anadhani mwanadamu, an yutraka suda, kwa ataachwa hivi hivi, fala yu'mar wala yunha, hatoamrishwa wala hatokatazwa. Yani mwanadamu aachwe aishi kama mnyama? Haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kwa lengo, na lengo hilo kubwa ambalo vingine vyote ni visababu, lakini lengo kubwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuwaumba majini wala wanadamu ila lengo kuu ni kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni waniabudu mimi, ayuwahidun, wanipwekeshe, wasinishirikishe. Ayahsabu linsan, je anafikiria mwanadamu? Hapa katika ayahsab imesomewa mara mbili, ayahsabu linsanu na ayahsibu linsanu. Je, anahisabu mwanadamu, anafikira mwanadamu, anafikiria eti an yutraka, ataachwa suda rebe, ataachwa hivi hivi, afe asifufuliwe duniani, asiamrishwe, asikatazwe, asifate ya halali, asikatazwe ya haramu. Hawezi kuachwa hivi duniani. Ama sivyo, anyutraka suda, aachwe hivi hivi baada ya kuzikwa, asifufuliwe, asisimamishwe, asihesabiwe, asipawe jaza yake na malipo yake. Haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba chochote abathan. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, kwani mwadhani kuwa nimewaumba mchezo? Wa annakum ilaina la turjaun, na kuwa nyinyi kwetu hamtarudi, hamtahesabiwa, hamtajaziwa. La, abadan, sivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha mwanadamu mwanzo wake ili aweze kujua kuwa mwisho wake utakuwa vipi. Kwa hivyo aliyethibitisha kuwa aliyemtoa kabla hakuwa lolote, hakuwa chochote, kisha akamweka akitoka akiwa ni dhaifu mpaka akawa kijana ana nguvu zake, mpaka arudi mzee hana nguvu tena. Afe kijana na nguvu zake, ama afe mzee bila nguvu zake, kisha amwache hivi hivi, asimuhesabu kutoka kubalege kwake mpaka kufa kwake, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha akamuuliza, alam yakun nutfatan, je, mwanadamu huyu hakuwa tone la maji, Min maniyin, katika jinsia ya manii. Hapa katika hii ni elimu kubwa kulingana na wanasayansi, ni kuwa mwanadamu ni tone la maji ambayo tone hili linakuwa ndani ya manii. Nutfa ni tofauti na manii. Ina maana kuwa nutfa ni tone la maji, tone la kawaida. Kisha manii ndio yale ya kunata ambayo yanakuwa juu ili kuelekeza haya, ili tone lifike salama sehemu ambayo itakuwa amshajin, itachanganywa. Kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sisi tumemuumba mwanadamu kwa tone la maji amshajin, ambao ni mchanganyiko, nabtalihi, lakini shughuli kubwa ni kumpa mtihani. Imma atakuwa ni mwema katika hii mtihani akifaulu, imma atakuwa ni mwovu ikiwa ataanguka. Kwa hivyo nutfa ni maji ambayo yanakuwa ndani ya manii. Ni kama vile ukiangalia yai la kuku, unaona kuna ile ini, kiini cha yai ambalo liko manjano, hii ndio nutfa. Kisha manii ni yale meupe. Kwa hivyo anasema alam yakun nutfatan, je, hakuwa tone la maji, min maniyin, iliyozingirwa na manii, yumna, ikiwa inatiliwa katika tumbo la kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatujulisha katika tone hili, yakhruju min baini sulbi wa taraib, inatoka katika mitulinga, katika mifupa ya kifua mwanamke, na inatoka katika mfupa mgongo wa mwanamume. Lakini kuna watu ambao wameweka sayansi nyingi mpaka watu wanatolewa manii kwenye paja, wengine wanatolewa sijui wapi sehemu tofauti tofauti. Naam, wakisema kuwa ikiwa itatoka sehemu fulani mtoto atafanana yule baba vile vile. Ni kama vile waliokuwa na elimu ya kuwapandikiza wale wanyama ama wale ng'ombe wa kigredi, anakuambia chagua rangi, ukiangalia ile ile rangi ndio inatoka. Kwa hivyo siku hizi wanafanyia operesheni na kuwatoa wanaume maji ili kuweza kupandikiza kwa wake zao ama wake wasiokuwa wao. Na hiyo ni mjadala mrefu kulingana na wanazuoni wa fiqh wanavyosema kuhusu auladul anabib, watoto wa pipe. Kuna watoto kwa mfano mtu hazai, mwanamke hazai, akaenda akanunuliwa manii akapandikizwa, yani kapandikizwa ya mwanamke mwingine, kisha akapawa na manii ya mume wake akapandikizwa ili azae. Watu wakatatizika, je, huyu mtoto atakuwa na nasaba ipi? Je, kwa huyu mama atakuwa ni mamake ama yule mama aliyechukuliwa maji ndio mama? Ama na wanawake wengine pia wanachukua hawaolewi, wakachukua manii wakajipandikiza ili wawe na watoto bila baba. Na hizi zote wallahu a'lam ni haramu, bali wanazuoni wako na maneno marefu ili iwe halali na masharti mengi. Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza mwanadamu, alam yakun nutfatan, je hakuwa tone la maji, min maniyin, katika manii, yumna, ambao inatiliwa katika tumbo la kizazi. Thumma kana alaqatan, baada kustakiri katika tumbo la mama akageuka kuwa ni alaqa, tone la damu. Fakhalaqa, Allah akamuumba hatua baada ya hatua, akawa mudha, akawa ni pande la nyama, pande la nyama likageuka, mifupa ikawekwa, na hii mifupa pia ikavishwa nyama, akageuka kiumbe kingine, akawa ni mwanadamu, akatoka katika tumbo la mamake ikiwa yuko wahin, dhaifu, hajui lolote, ametoka yuko tuputupu. Baada ya muda, baada ya kupata nguvu zake, baada ya kupata mali yake, baada ya kuchuma, sasa akajiona kuwa yeye amezidi, mpaka mwingine akajiita Mungu kama Firaun, akasema ana rabbukumul a'la. Na kuna mwingine pia amejiita Mungu katika Wabaluya huko, anajiita Jehovah Wanyonyi, anasema mimi ndio niliumba jua, sijui nimeumba nini, nimeumba nini kadha. Anasema kuwa yeye ndio Mwenyezi Mungu. Taala Allah amma yaquluna uluwan kabira. Sasa mwanadamu kama huyu, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan, kisha akiwa na tone la damu, fakhalaqa, Allah akamuumba, fasawa, akamweka sawa sawa, akamlinganisha, akawa ni mtu wa kusimama kulingana. Fajaala minhu zawjain adhakara wal untha, Allah akajalia katika mwanadamu huyu kuna jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Na ndio ajabu utakuja ukuta Allah subhanahu wa ta'ala ameweka jinsia mbili. Kuna wengine wanaume wanataka kujigeuza wanawake, na kuna wanawake wanajigeuza kuwa wanaume, na kuna wanaume wanataka kuoa wanaume wenzao, na kuna wanawake wanataka kuolewa na wake wenzao, na kuna wengine wanataka kujibadilisha katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala alipomlaani Iblis la'natullahi alayhi, ndio akasema kuwa wala amurannahum, na nitawaamrisha, itakuwa ni lazima. Fala yubattikunna adhana al-an'am, watakuja kupasua masikio wanyama wao mpaka wala yughayyirunna khalqa Allah, lazima watakuja kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ni mwanamume mzima mpaka akaoa akazaa na watoto akawa mtu mzima, akasema huku kuumeni nishakuonja, kwa hivyo sasa nataka kuwa mwanamke. Anaenda anafanyiwa upasuaji, anageuka mwanamke, anaolewa. Wal iyadhu billah. Mtu asikie eti mzee wangu fulani ameolewa, ameenda akatiwa makemikal, ndevu zote zikashuka, akapigwa masindano akageuka mwanamke, kifua kikaja, akaenda anaolewa, anaalika watoto wake waje wahudhurie katika mambo ya kipuzi kama hiyo. Na imefanyika Amerika, imefanyika mtu na watoto wake, mzee mzima ana miaka 60 na mwingine 50 na anatii ibilisi katika kugeuza jinsia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alaysa dhalik, je, huyo siye Allah subhanahu wa ta'ala biqadirin, mwenye uwezo, ala an yuhyiya almauta, aliyemuumba mwanadamu si chochote si lolote, akamfanyia kila jema aliyoona. Ma alimna min Allah illa alkaram, sisi hatujaona isipokuwa mema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukupeleka application wala maombi ya kuzaliwa sisi. Wanasayansi wanasema katika tone moja ya manii kuna watoto milioni. Ukachaguliwa wewe, ukaumbwa wewe ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukaletwa duniani, ulichaguliwa wewe, tena ukawekwa katika jinsia hiyo. Kama ni mwanamume umekuwa mume, kama ni msichana umetoka ni msichana ukawa mwanamke. Je, Mwenyezi Mungu aliyefanya haya yote hana uwezo wa kurejesha? Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema kuwa Mtume swalla sallam anasema wakati aya hizi zikisomwa katika suratu Tin, ikisoma alaysa Allahu biahkamil hakimin, je, Mwenyezi Mungu si mwenye kuhukumu zaidi ya wenye kuhukumu wote? Inafaa mtu aseme bala wa ana ala dhalika minashahidin. Hii hadithi imepelekewa na Imam Ahmad katika Musnad na Tirmidhi katika sunani yake. Na anasema ikiwa mtu atasoma fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni jambo lipi baada ya hii Qur'ani wataamini? Baada ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani yake wataamini nini zaidi? Inafaa useme amanna billah, tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikisomwa hii aya alaysa dhalika biqadirin, je, huyo hana uwezo ala an yuhyiya almauta, Ya kumhuisha aliyemfu, aliye maiti, inafaa useme bala wa ana ala dhalika min ashahidin. Bala ni kuwa kwa nini tunaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kufufua maiti, na mimi ni miongoni wa mashahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo analo uwezo. Insha Allah tukomee hapa kwa leo. Ikiwa kuna mtu ana swali anaweza kuuliza.